Ndugu zangu, karibuni katika wasaa huu ambao naamini tuna jambo moja au mawili ya kufahamishana. Manake uzuri wa kujua wafanye na wengine wakajua, ili wote mkijua basi mnaweza mkapiga hatua katika kujua huku. Leo tuzungumzie jambo moja ambalo lina nguvu katika maisha, japo ni wachache wanabahatika kulitathmini. Kuna neno la Kiebrania linaitwa Kenosis. Na fasiri ya haraka ya Kiswahili ya neno Kenosis ni kujivua. Sasa tunajivua nini? Ndio inategemea hapa. Na limetumika mara nyingi hasa katika dini, lakini pia hata katika mwenendo, kwa maana ya tabia, kwamba kuna wakati tunahitaji kuvua tabia fulani tulio nayo ili tutoshe tabia inayopatikana katika mazingira ambayo tumo. Kwa kimombo Kenosis wanaita ni self-emptying. Kwa hiyo kujivua huku ni kwa mtu binafsi. Tunavua kitu tusicho nacho ili tupate kuwa na nafasi ya kuvaa kitu kingine. Fikiri ingependeza kiasi gani tunapoweza kuvua tabia ya uchoyo, wivu, umimi, tukapata kuvaa, tukapata nafasi ya kujazia nafasi ya ukarimu, kufikiria wengine, kutamani kushiriki na wengine. Kwa ni lazima ili nipate kufanana na wengine, ili nipate kuendana na wengine, nina jambo ninalopaswa kulivua. Na katika dini ya Kikristo hii Kenosis inatumika vizuri pale wanapomzungumzia Yesu alipovua uungu wake ili apate kuuvaa ubinadamu, ashiriki ya kibinadamu bila kutenda dhambi, ili apate kuongoza wanadamu katika wokovu. Kwa hiyo sisi katika kuvua tabia, katika kuvua mwenendo, tunapofanikiwa kuvua tabia fulani, inatuwezesha kuvaa tabia nyingine, tukaendana na tukawafikisha watu mahali fulani. Mathalan, nakutana na kundi la watoto wadogo wa miaka 8, 7, na nikiwatazama mimi najiona ni msomi, mimi najiona ni mkubwa wa miaka, mimi najiona nina kazi za maana, najiona sihitaji uchafu. Lakini ili nipate kuzungumza na wale watoto, ni lazima nitafute zana zitakazoniwezesha kujishusha, nifanane nao, nikae chini kama wamekaa chini, niguse tope kama wamegusa tope, nicheze kwa lugha yao ya kitoto, ili kwa pamoja nipate kuwavusha wakiamini kwamba ha, kumbe kaweza kufanana na sisi, kumbe hata wakubwa wanaweza kuwa kama sisi. Hapo ndio nitakapopata kuwavusha, wakija kuamini kwamba aha, kumbe ni hatua ya kufikia tu. Lakini hata ukiwa mkubwa una uwezo wa kurudi, una uwezo wa kuvua ule ukubwa wako ukauvaa utoto, ukatosha, ukaendana na watoto, kuwavusha katika jambo fulani kwa muda fulani. Kwa hiyo napenda sote kwa pamoja sasa tulifanyie kazi kwa tabia yangu, kwa tabia yako, kwa tabia ya kila mmoja wetu. Neno Kenosis tulitumie kuvua tabia fulani ambayo tunaiona kwa matokeo yake kwamba haichangamani na tabia za watu wengine. Kwa mfano, una uwezo kwenda kwenye jamii ambayo wakati wa kula, wewe umetoka kwenye utamaduni ambao wakati wa kula kila mtu anakaa kimya. Unaenda kwenye jamii nyingine ambayo unakuta wao wakati wa kula mtu anaongea mpaka anatokwa povu. Sasa ukiwakuta ni wengi wenye tabia hii, kama msemo wa Kiswahili ulivyo kwamba wengi wape, wewe ndio unatakiwa uvue ile tabia yako, lau uongee kama wao au utumie muda mwingi kuto kushangaa ile namna yao kuongea wakati wa kula, utatosha na kwa pamoja mtavuka lile eneo.
Kwa hiyo tunaamini kwamba Kenosis tunapoweza kuitumia vizuri inaweza kuwa ni silaha ya kutufanya sisi kila tunapohama kutoka jamii moja kwenda jamii nyingine tunajikuta kutosha na kukubalika. Na pindi tutakapoiweza hii, ndio pale ambapo kwa haiba tulio nayo, kwa sababu haiba ya mtu inakubalika pale inapokuwa na mwendelezo, inapokuwa na kujongea kusiko na kukata tamaa, ndiko watu watasema haiba ile tunaikubali. Na ikumbukwe, haiba ya mtu inakubalika inapokuwa na uendelezo, bila kujali mwendelezo ule ni katika ubaya au wema. Karibu katika kujifunza, kwa sababu kujifunza hakukomi. Yako mengi mengineyo. Naamini leo nimesema hili, kesho atakuja mtu mwingine akitupa jambo ambalo litatufumbua macho na akili tupate kupiga hatua katika siku zetu hapa duniani.